Waislamu tunapokuja msikitini, Nabii alayhi salatu wassalam ametuelekeza nini kwa mtu anapoenda msikitini? Unaenda salia msikitini swala ya jamaa. Nabii alayhi salatu wassalam yaqul mimma akhrajahu Abu Daud wa Sahih ibn Khuzaimah an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر فإن رأى في نعليه أذى أو قذرا فليمسحه وليصلي فيهما. Nabii alayhi salatu wassalam anatupatia manhaj wakati unakuja msikitini. Anasema idha jaa ahadukum almasjida, mmoja wenu atakapokuja msikitini, falyanzur fa in raa fi na'alayhi adha, anatakiwa achunguze, averifie viatu vyake, akiona chini kuko nini, adha au qadha, na kitu kinye kuudhi Waislamu. Ameweza kuwa amekanyaga matope, amekanyaga mate, amekanyaga kitu yani, au akanyaga mavi ya mbuzi na haluma jarra. Sababu mavi ya mbuzi sio najisi, ni adha min al-adha, haipendezi kuona, ni chukizo. Au qadhran, au akiona adha au qadhran, kitu kichafu au najis au amekanyaga, falyamsahuhu, anatakiwa apangushe hivyo viatu. Falyamsahuhu waliyusalli fihima, na asali na hivyo viatu vyake anavivaa. Hii ni manhaji ya kwanza. Hapa tutasema kwamba misikiti yake na msikiti wa Nabii alayhi salatu wassalam ulikuwa ni msikiti ambao uko na mchanga, hamkukuwa tapi kama misikiti yetu leo. Bimaana manhaj, mwenendo ambao Nabii sallallahu alaihi wasallam amewaletea ndio hiyo. Hapa haraka haraka tunaelewa kwamba msikiti wa Mtume haukuwa nafasi ya viatu. Sawa la? Haraka haraka tunaelewa kwamba Masjid Nabawi hamkukuwa ndani nini hizo rufufu, hizo etagere za kuweka ndani nini viatu, wala hawakuleta hata hiyo fikra. Kwa Nabii alayhi awajat alhaditha tafadhali. Kwa hiyo Nabii alayhi salatu wassalam, hii ni manhaj ya kwanza analetea mtu ambaye anayekuja msikitini, anatakiwa afanye nini? Kwa hapo tunasema hali ya msikiti wake ilikuwa mchanga, ilikuwa haina budi ya kutoa viatu, na fi'lan masahaba walikuwa wanasali na viatu ndani ya msikiti wake Nabii alayhi salatu wassalam. Hiyo ilikuwa ni manhaji. Hapa hadithi anasema hii hadithi hapa fi'lan haitafanya kazi, hatutetekeleza hapa kwetu. Sasa misikiti yetu avec hizi tapisi tuko na maendeleo, haitaturuhusu sisi kukuwa naingia msikiti na viatu iabe wa dhihabi. Itabidi sisi tukiingia msikitini tutoe viatu. Ndio. Sasa hivi viatu wakati tutavitoa tuvipeleke wapi? Sio swali hiyo. Wakati tutakuwa tunatoa viatu tunaingia msikitini tupeleke wapi? Viatu tuvitie wapi? Itabidi tuvijengeka nini? Kakabati kakutia ndani nini? Viatu. Swala la. Itabidi tujenge kabati ya kutia viatu. Lakini sio hivyo, Nabii alayhi salatu wasalam ametuelekeza kadhalika ya kufanya. Allahu almusta'an. Nabii alayhi salatu wasalam anasema fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, idha salla ahadukum fakhala'a alayhi, mmoja wenu atakaposali akatoa viatu vyake, Fala yu'dhi bihima ahadan, ambaye atakaye swali mmoja wenu akatoa viatu hivyo, viatu vyako asiudhi navyo wowote ule, isiwe kero msikitini. Wakati unasali umetoa viatu, hakikisha viatu visisumbue mtu. Viatu. Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema liyaj'alahuma baina rijlaihi, aviweke baina ya miguu yake, waliyusalli fihima. Nabii alayhi salatu wasallam akasema ni mwenyewe hasali na viatu aviweke baina ya miguu yake, kisha asali, au liyusalli fihima, kama sio hivyo asali na vivaa. Hii ni manhaj ya Nabii alayhi salatu wassalam, manhaj sunna yake Nabii sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe hasali na viatu aviweke wapi? Baina ya miguu yake. Tupo lakini bila hivyo, waliyusalli au liyusalli bihi fihima, au asali anavaa hivyo viatu vyake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mwenendo, mafunzo ya Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa mwenyewe kutoa viatu sio kuviweka mukabati. Kwa sasa twende, tunaleta fikra sasa, tutie kabati msikitini, utakuwa unaweka ndani viatu vyetu, si ndio? Hiyo fikra yetu hiyo, na dhahiri inaonekana ni fikra nzuri, lakini mafunzo ya Mtume kwa mwenyewe na sali hana viatu aviweke wapi? Katikati ya miguu yake. Sasa de preference utaprefere nini? Kwa kuchagua tutachagua ipi? Kwa kuchagua lazima tutachagua mafunzo ya Nabii alayhi salatu wassalam.